Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua umepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Umekutana na taarifa kuhusiana na Humphrey Polepole ya kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Ndiyo taarifa ambazo zinasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa jeshi la polisi na lenyewe limeamua kutoa taarifa kwa umma. Mimi nakwenda kukusomea taarifa kwa umma kuhusiana na jeshi la polisi ambayo ametoa. Taarifa kwa umma inasomeka hivi: Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Humphrey Polepole alitumiwa barua ya wito kwa mujibu wa sheria za nchi aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili atoe maelezo kuhusiana na tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii, lakini hadi leo hajatekeleza maelekezo hayo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi limeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ndugu zake kuwa ametekwa. Tayari tumeanza kufanyia kazi taarifa husika ili kupata ukweli wake. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi na huwa anafahamika kwa jina la David Misime. Misime ndio huwa msemaji wa jeshi la polisi mara kadha wa kadha. Tumekuwa tukimshuhudia akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na jeshi la polisi. Kwa hivyo msemaji ni David Misime. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, jeshi la polisi limeshatoa ufafanuzi na taarifa za Humphrey Polepole kutekwa ama kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Tayari jeshi la polisi wameshalitolea ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo. Kwa hivyo ni swala la kusubiri na kuona, kwa maana jeshi la polisi watafanya uchunguzi wao ili kuweza kugundua nini hasa ambacho kinaendelea, lakini pia wanamsubiri Polepole aripoti kwa kina zaidi waweze kufahamu mambo mbalimbali.